Tana kwenye Battle Sports na hii ni Battle TV. Mbele ya kamera ni mwananchi damu, naweza kusema ni mmoja kati ya wale mashabiki wakubwa wa Dar es Salaam Young Africa. Msimu mwingine ni Mapesa. Mapesa, mambo vipi bwana?
Bwana, poa sana.
Kama kawaida.
Niko vizuri, niko bien, yani niko safi.
Kweli unaonekana uko freshi, Mapesa kama jina lako, lakini pia Yanga mapesa mengi sana.
Niko safi kabisa. Ndio. Kwanza hatujiiti tu Mapesa kwa sababu labda jina, kwa sababu linatembea tu Mapesa. Ni moja kwanza ya viongozi wetu wa juu wana fedha, ndio maana na sisi wa chini ni lazima tuwe kwenye hali hiyo. Hakuna shabiki omba omba, hamna shabiki anayebebwa, hamna shabiki anayehitaji msaada wa kubebwa wa kitu fulani. Ila tunaipenda timu yetu, tunaishabikia timu yetu na pia tunajitolea juu ya timu yetu kwa ajili ya fedha zetu. Ndio maana tupo kwenye level za fedha.
Mko kwenye level za fedha. Leo kwenye press conference ya Yanga, rais wa Yanga akati anakabidhiana ofisi na rais mstaafu na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga awali, namzungumzia Mshindo Msolla, alisikika akisema kwamba wana wachezaji wawili ambao watawasajili msimu huu dirisha dogo hili.
Ndio. Ndio. Wachezaji wawili ni wachezaji kweli. Yaani tukimaanisha wachezaji wawili ni wachezaji kweli, sio wale waigizaji wa Kenya, wakina Okwa, si wakina Oprah, wakina nani, hapana. Sisi tukisema tunaleta wachezaji ni wachezaji kweli. Usajili uliopita kweli watu waliamini kwamba sisi tunaleta usajili ambao ni wa kweli. Kwa mfano usajili wa Mayele tuliwaambia kweli tunaleta striker, kweli tukaleta striker. Tukasema tunatafuta midfield, kiungo mkabaji mwenye kilo 90 mpaka 120, mnyumbulifu kama kazaliwa jana, tukamleta Aucho, dokta wa mpira. Tukasema basi achilia mbali na hilo, tuangalie jinsi gani ya kufanya tupate hata midfield nyingine tena ya maana ya kiungo mkabaji, tukasema tumlete Bangala. Kweli ni watu wa kazi. Ndio maana rais alipokuwa anaachiana mikono vizuri na mwenyekiti wetu, ndugu yetu au mzee wetu, mlezi wetu Dr. Shindo Msolla, kweli alitamka hiyo kwamba tutaleta wachezaji wawili, wachezaji wenyewe, wachezaji wa kweli, sio wale wengine ambao wamezoea mkiambiwa bwana mnaleta wachezaji wanaleta wachezaji mizigo. Kwa hiyo nihakikishe tu kupitia TV niseme kwamba rais au uongozi wa kwetu wa Dar Young Africa unaenda kuleta wachezaji wa kweli, yani wachezaji wenyewe ambao kweli wanatambulika East Africa na Afrika ya Kati pamoja na dunia nzima. Ni mchezaji kweli, ni mchezaji.
Mchezaji kweli ni mchezaji. Mmoja kati ya wachezaji hao wawili ambao rais amewazungumzia siku hii ya leo, kuna jina la mchezaji ambaye alishawahi kupita Simba Sports, akatimkia Al Ahly, lakini baadaye akaenda kutafuta maisha mengine Uarabuni huko huko.
Naam.
Namzungumzia Luis MIQUISSONE. Imekuwa ni jina ambalo kwa chini chini wanayanga wengi wanalitaja kwa sasa hivi. Huenda katika wawili hao ambao rais Engineer Hersi amewazungumzia leo, huenda jina la Luis Jose MIQUISSONE likahusika katika usajili huo wa dirisha dogo.
Kwanza niseme kwamba nina imani 100% na uongozi wangu. Moja, mpambanaji, mwanajeshi, bei wa Yanga. Nirudie tena kusema bei wa Yanga, Engineer Hersi, rais wetu, nina imani naye 2000%, sio 1000 tu tena, 2000. Akisema anaenda kuleta mchezaji, anamleta mchezaji. Alituambia atatuletea Aziz Ki. Watu wakasema bla bla hawezi kuleta. Na kweli alitambulishwa, akasema tusubirie, kwa nini atambulishwe usiku? Huyo sio atakuwa Aziz Ki bali atakuwa Aziza. Kweli sasa hivi washamuona ndo Aziz Ki. Hakuna mchezaji mzuri kama huyu mwenye kutumia mguu wa kushoto. Tukasema bwana tutafute pacha ambaye inatumia mguu wa kushoto. Tukasema bwana hata kama ikiwezekana basi hebu tutafutie huyu mtu tumrejeshe, kwa sababu moja ya matajiri au klabu ya tajiri kama Young Africa inafananishwa na Al Hilal au Al Ahly, sawa, ambayo alikuwa anacheza nani? Jose Luis MIQUISSONE. Tukasema wale sasa hivi tunafanana mabilioni ya fedha, tunaendana. Ina maana tunaweza tukakaa tukafanya biashara. Wamemtoa mkopo, lakini sisi tutaenda kumlipa keshi na tutaendelea na mshahara wao. Mshahara alikuwa analipwa si chini ya milioni 60 na pointi na kuendelea. Lakini kwenye upande wa usajili na vitu vingine tunaweza tukamaliza tu kimya kimya, tukampa kampuni moja kama ni Max ni kama nini, tukamwambia bwana husika na mshahara huyu. Kama hao kina Aziz Ki na kina nani wote wamekaa kimya. Ukiona mchezaji wa kimataifa haongei, ujue wewe analipwa. Ukiona mchezaji wa kimataifa hagomi, ujue wewe analipwa.
Ukiona mchezaji wa kimataifa anacheza kila siku kiwango kile, ujue yule anafanyaje, analipwa. Ukitaka kuangalia utukutu wa Bernard Morrison, alipoondoka akarudi, lakini sasa hivi kimya, akafunga mdomo kwa sababu akikohoa tu ni hela. Kama unakumbuka alipokuwa anachezea upande wa pili kule, waliwahi kumkamata airport kisa milioni 10 tu, nikasema nitakuja kuwachangia hiyo milioni 10 ili muweze kumaliza hiyo zogo. Akasema no, nataka hela, nataka hela. Hawana hela. Wakauliza shilingi ngapi? 10 million, 10 million. Nikamwambia 10 million ya kununua Vicks. Mnashindwa kumlipa huyu. Lakini sasa hivi angalia, kakaa kimya, katulia. Kila mchezaji analipwa vizuri, ndio maana tuna uhakika wa 100% kumleta hata huyo Luis Jose Miquissone, kwamba aangalie pacha yake ya mguu wa kushoto ambazo nani Aziz Ki. Tukasema bwana haina shida, rais mlete, hamna tatizo. No problem.
Luis Jose Miquissone ana nafasi ndani ya Yanga endapo ikifanikiwa kama ambavyo inaelezwa.
Yeah. Yanga ni pana, tuna mpango wa kutengeneza vikosi vitatu. Ina maana kama sheria ya nchi au TFF itaruhusu, tutakuwa tunacheza. Kwa mfano hapa tunaenda Mapinduzi. Tupo shirikisho, tupo hapa ligi kuu. Sawa, tunaweza tukagawa vipande tukacheza. Kama ulikuwa unaangalia vikosi viwili vitatu vilikuwa na mpango. Aziz Ki alikuwa nje, nani Feitoto alikuwa nje na wachezaji wengine. Wakina Tuisila Kisinda wakawa wanacheza. Tukampata Clement Mzize. Mayele anapumzika. Kwa hiyo tunataka tupate vikosi zaidi ya vitatu, vikosi vipana. Sio kana kwamba hatakosa nafasi au atafanyaje. Atakuwa na nafasi lakini kwa muda ambao unajua wachezaji matajiri siku zote hawaumizi, hawachezi dakika 90 ngapi, wanacheza tu na relax, wakitoka hapo basi, au mpe shughuli nzito basi amalize, kama shughuli tuliyoifanya Tunisia pale, tukasema tutaenda kupindua meza, kweli tukapindua meza, dakika 2 Aziz Ki kamaliza shughuli, tukamaliza. Ndio hiki kinaenda kutokea kwamba tunahitaji tupate wachezaji ambao linakuwa ni full mkoko kama vikosi vitatu. Tukiamua wao wengine wapande boti au meli, wapande ndege waende Zanzibar, wanaenda. Wao mnacheza hapa ligi, oya tunashirikisha, tunapaa, tunaenda. Kwa hiyo sisi tuna mpango wa kutengeneza kikosi kipana, kweli kikosi kipana. Sio kama vikosi vingine akitoka mmoja watu wanaumwa. Juzi wale ndugu zetu wale ombaomba bwana ambao sasa hivi wanachangiwa basi huko mtaani tayari walikuwa wametoka Mwanza pale wanaenda Bukoba, mpaka msemaji wao nikasema bwana, kutokana na kujifariji nilimuona kapanda Costa, sio kitu kibaya au lakini kwa kitu ambacho walikuwa nacho toka mara ya kwanza sio kitu kizuri ambacho kinaenda kutia hamasa.
Kikosi gani?
Hamasa ndio nzuri, anaweza akapanda Costa akaenda kutokana na mashabiki, lakini sio endelevu, sio kila siku. Kiongozi kama kiongozi inatakiwa uwe na mipaka yako, watu wasikuzoee muda wote. Sasa yeye ndo yeye kingolangola, ndo yeye kwenye malori, yeye kwenye Costa ndo yeye. Sasa imekuwa shida. Sasa hivi wamekuja na agenda nyingine ya kununua basi. Yaani wanapiga promo ili wachangie wanunue basi, lakini sisi hivyo vitu tulishavuka, ndo hatutaki. Kwa hiyo nidhihirishie tu kwamba hawa wachezaji ambao tunaenda kuwahitaji sio wachezaji njaa kama wale wengine ambao kila siku wanakuwa na migogoro hivi na hivi. Hapana. Mchezaji mmoja akiferi, kama juzi Chama mlimuona alikuwa achezi, walilalamika mechi zote walilalamika. Sasa hivi anacheza ndo anajiona Mungu mtu. Ndio maana yule jamaa mara nyingi wanasemaga ana mguu mfupi. Hana mguu mfupi, analinga kwa sababu yeye ndo mfalme pale. Sasa sisi hapa nani analeta ufalme? Ukiangalia Aziz Ki ndo huyo, ukiangalia Mayele ndo huyo, ukiangalia yani ni MVP imejaa pale. Bangala ukija kugeuka, Khalid Aucho ukija kugeuka wa nyumbani. Yani kila mtu ni MVP pale. Kwa hiyo hamna utemi wowote ambao unaweza kufanyika. Ndio maana tunataka tusajili manguli ambayo yanaujua soka, yaje Yanga tu basi.
Manguli ambao wanaijua soka waje Yanga. Watani zako pia wanahusishwa sana na kumrejesha Luis Miquissone pamoja na wachezaji wengi wakina MANZOKI, wakina Victor Adebayo.
Yeah.
Umeingia kwenye vita sasa. Watani zako wanataka kumrejesha mchezaji wao na wewe unaelezwa pia unamtaka huyo mchezaji ambaye alipita kwa watani zako.
Ni kweli wanataja, lakini maneno yao hayana sumu. Kama mnakumbuka walikuwepo kule kule nchi za kule za Kiarabuni, ulisikia kabisa yule kiongozi wao mmoja akasema kwamba tayari Adebayo tumefanyaje? Tumemaliza. Ile ni aibu. Wakasema tayari sasa tunamfuata MANZOKI. MANZOKI ni aibu. MANZOKI sasa hivi anaongea Kichina kule. Muda wote. Ni aibu. Yaani wanafuatilia tu vitu vya. Kwa hiyo wanaweza kawa wanaongea ili kurudisha hamasa au momentum fulani ya mashabiki wao ili wasiweze kutanganyika, lakini kiufupi pale hakuna fedha, kwa hiyo wanabaki wanadanganyana tu. Mara unakuta huyu anaamka anasema anajiuzuru, anapeleka barua, hakuna mchezaji ambaye anaweza kukubali kwenda kwenye genge la wahuni kwamba hapa naenda kupoteza kiwango changu.
Pale hamna uongozi, pale hamna fedha, hamna chochote. Hata kiongozi wao mkubwa mmeshazoea mwongo mwongo tu, wanasema anaweka bilioni 20 hakuweka, anafanya hiki hakuweka, kufanya hiki. Kwa hiyo unakuta wachezaji wenyewe wanaangalia CV, yani niseme wanaangalia mfumo wa timu yao na wanaangalia kabineti za timu yao, au wanaangalia vitu mlolongo, au wanaangalia katiba inasemaje na wanaishije hao watu. Ukiona mchezaji anaenda pale mwaka huu, mchezaji mzuri, huyo sio mchezaji mzuri.
Kwa unataka useme Simba watawakosa wachezaji wote wazuri?
Watawakosa kwa sababu fedha ndio inayoongea.
Simba hakuna pesa.
Wanaitoa wapi baba? Kama basi lenyewe hawana, wanaitoa wapi? Basi lenyewe hawana, wana mkopo pale wanadaiwa. Lilifichwa tu kidogo, kama mkiliona siku mbili tatu, ujue tayari walishamaliza marejesho. Kwa wengine ambao wanajua matabia za marejesho, ndio ile pale. Tena unakuta vikoba vyenyewe wanavyocheza au marejesho yenyewe ya kitoto kabisa. Unakuta mtu anadaiwa milioni 400 kwa mwaka. Milioni 400 kwa mwaka ukipiga mahesabu kwa haraka haraka ni hela ndogo sana kama mfanyabiashara. Unakuta tayari anafeli. Mabasi yote matatu mawili waliokopa pale, nisije nikasema mengine sana, waliokopa bado hawalipi. Ndio maana unakuta vitu vingi vinafeli kwao, ndio maana unaona wanapokonya.
Neno lako la moja la mwisho Mapesa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young African.
Mimi niseme tu kwamba tupo mikononi salama. Kama tulikuwa tunaomba tupate uongozi mzuri, tumepata uongozi mzuri ambao walituahidi ndani ya miaka mitatu iliyopita watatuletea timu nzuri, watatuletea uongozi mzuri, watatuletea kila kitu kizuri. Ndio hiki ambacho kimekuja. Tunaanza na programu ndogo ndogo. Tulianza na kadi za wanachama, tumeshamaliza. Tulikuja na liga kufanya mageuzi, watu wasomi watuongoze, tulishamaliza. Sasa hivi tunaye rais anajielewa mzuri ambaye ana timu yake nzuri na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo vinavyokuja tutegemee sana, lakini furaha yetu sisi mashabiki ni kupata wachezaji wazuri na kubeba makombe kila siku. Niwahakikishie kwa uongozi huu wa bei wa Yanga, Engineer Hersi, tutabeba makombe mpaka tutasema basi baba, kama vipi aweke sehemu nyingine.
Anakwambia mwananchi watabeba makombe mpaka watasema basi baba kayaweke sehemu nyingine. Ni maneno ya Mapesa, shabiki wa Yanga lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Kwa